Mlango Mungu atafungua, utakuwa unatisha maadui zako. Ile malango aliona Yakobo akasema panatisha hapa mahali. Haleluya. Leo yule adui yako akikuona aanze kuhangaika kwa roho. Kumbukumbu la Torati 2:25 maandiko nasema kwamba kuanzia leo nimeweka utisho kwa jina lako. Atakaye kutaja, alo, atakaye kutaja kwa ubaya atetemeke. Atetemeke. Haleluya. Kuna watu lazima wakae mahali pazuri ndio wamtaje Josiah. Kuna watu lazima waketi vizuri ndio wamtaje Josiah. Halo. Kuanzia leo nimeweka utisho kwa jina lako. Ukitaka kuongelea lazima uangalie huku na huku, pengine ni kwako. Haleluya. Leo akitaka kuongea kuhusu Dama wasikie hukumu kwa roho zao. Haleluya. Tusome hiyo Kumbukumbu la Torati 2:25. Aeke utisho, maana umepewa mamlaka leo. Mamlaka kufungua. Kumbukumbu la Torati 2:25.
Hivi leo tazama, hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali.
Wapi? Nitaweka kuo soma vizuri.
Hivi leo nitaanza mimi.
Sema Anasema hivi leo, sio kesho. Mwambie mwenzako hivi leo. Mwambie mwenzako hivi leo. Mungu ataweka utisho kwa jina lako. Hebu soma vizuri hapo.
Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako.
Chukua hiyo. Beba hiyo neema. Hawatakwenda kwa mganga. Watu pia waliochia wanaruhusiana mara mbili. Beni huyu, ni huyu, ni huyu, ni da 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 yuyu. Haleluya. Hautarogeka mwanangu. Weza. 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 Weza biashara yako. Weza ndoa yako. Weza ndoa yako. Weza. Anasema nitaweka utisho. Atakaye kutaja anasikia kutetemeka. Hiyo ndio neema tunatembea nayo watumishi wa Mungu. Tembea na hiyo neema kuanzia leo. Ongeza maringo mwanangu. Kwenye matolani ringa. Haleluya. Maandiko nasema kwamba Sauli alikuwa ameenda kwa mganga na akasema apandishiwe Samueli ambaye alikuwa amekufa miaka mingi. Na Samueli alipopanda, haleluya, alipopandishwa yule mganga akaogopa, akatetemeka. Yule mganga alipoona ni Samueli anapanda akatetemeka, maana kulikuwa na utisho ndani ya jina la Samueli. Na Samueli alipotoka akamwambia Sauli, kesho unakufa wewe na watoto wako. Roko shaka. Watakaenda kwa waganga, wakitoka hapo wapewe hukumu yao. Wewe unataka kumroga Josiah, kabla ufike nyumbani utapigiwa simu naambiwa maroge yenye. Panda pikipiki maroge yenye. Yamepatikana huku sasa. Rudi. Rudi. Halo. Halo. Wakienda kwa ramli, wakiitisha kioo, wakijaribu kupandisha, wakutane na Yesu. Wakutane na Yesu. Maana Galatia 2:20 Paulo anasema kwamba sio mimi naishi bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Nilikufa na Kristo na nikafufuka na Kristo. Hata imani niliyo nayo ni ya Kristo. Wakienda kwa mganga wakutane na Kristo. Wakutane na Kristo. Haleluya. Kuna maandiko ukisoma wewe unatembea hata kwa mchawi. Unamwambia chakula tule. Mchawi unamwambia chakula tule. Acha yake ndunguri zake pale. Haleluya.